Bwana, mara baada ya Yanga kuweza kutolewa hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, sasa unaweza ukasema nguvu zote zinaelekezwa kwenye kombe la CRDB Confederation Cup, lakini pia kombe la NBC Premier League ambayo inarejea kwa mzunguko wa pili. Sasa tunafahamu Yanga wamefanya usajili wa nyota wawili, Jonathan Ikangalombo kutoka ndani ya klabu ya AC Vita, lakini pia usajili wa Patrick Israel Mwenda kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Mwanzo taarifa zikija kwamba amesajiliwa kwa mkopo, lakini kwa sasa tayari Yanga wamekamilisha usajili wa moja kwa moja wa Patrick Israel Mwenda. Sasa kama ulikuwa una hamu kubwa ya kumwona winga mpya wa Yanga Jonathan Ikangalombo akianza kuitumikia timu hiyo, taarifa njema ni kwamba siku si nyingi tutamshuhudia akiwakilisha chama lake hilo aliojiunga nalo akitokea ndani ya klabu ya AS Vita kutoka huko Kongo. Maana hiyo ni baada ya Yanga kuishia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, huku shirikisho la soka ya Tanzania TFF kuipangia mechi yake ya kiporo kabla ya kuendelea kwa ligi kuu bara. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya TFF, winga huyo na beki wa kulia Israel Mwenda wanatarajiwa kuanza kuitumikia Yanga rasmi katika mechi ya kipolo cha michuano ya kombe la shirikisho itakayopigwa Januari 25 mwaka huu, siku moja kabla ya Simba nayo kula kiporo chake cha michuano hiyo. Ebana, wachezaji hao wawili wamesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili lililofungwa katikati ya wiki hii, huku mashabiki wa klabu hiyo wakiwa na hamu ya kuwaona uwanjani. Lakini taarifa ni wataanza kipolo chao cha hatua ya 64 bora ya kombe la CRDB. Bana, iko hivi, wakati bodi ya ligi Tanzania TPLB ikitangaza kurejea kwa mechi za ligi kuu bara wiki ya kwanza ya mwezi ujao wa Februari, taarifa mpya ni kwamba Yanga na Simba zitaanza kwanza kula viporo vya mechi za michuano ya kombe la shirikisho kwa kupokezana wikendi ijayo. Sasa unaambiwa kombe la shirikisho Afrika, wakati Yanga ikiwa ligi ya mabingwa Afrika, mechi za raundi hiyo zilichezwa Desemba 5 na 10 2024, huku zikibaki mbili kukamilisha ili kupata timu 32 kuingia hatua inayofuata kuwania ubingwa wa michuano hiyo unaoshikiliwa na Yanga. Taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwenda kwa klabu husika imebainisha mchezo kati ya Yanga na Copco FC kutoka Mwanza utachezwa Jumamosi ijayo, wakati ule wa Simba dhidi ya Kilimanjaro Wonders ukipangwa Jumapili ya Januari 26, 2025. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shabani Kamwe amesema tumepokea taarifa ya mchezo wetu dhidi ya Copco na umepangwa kufanyika Januari 25, 2025. Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hiyo wataikaribisha Copco kwenye uwanja wa KMC Complex ulioko Mwenge pale Dar es Salaam. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakiuliza kwamba pengine Jonathan Ikangalombo kwa nini hakuonekana kwenye michezo ya kimataifa hususan mchezo wa mwisho dhidi ya FC Alger, bana, ni kwamba Jonathan Ikangalombo asinge takiwa kucheza michuano hiyo kwa sababu tayari jina lake lilikuwa limekwisha sajiliwa ndani ya klabu ya AS Vita na tayari ameshakwisha kucheza ile michezo ya awali. Kwa hiyo hata kama Yanga angefuzu hatua ya robo fainali, manake Jonathan Ikangalombo asingekuwa sehemu ya wachezaji ambao wangekuwa kwenye michuano hiyo kwa sababu ya jina lake kuwa ndani ya klabu ya AC Vita. Kwa hiyo kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kurejea kwa kombe la shirikisho hapa Tanzania maarufu kama CRDB, bana Jonathan Ikangalombo pamoja na Patrick Israel Mwenda ni moja kati ya wachezaji ambao huenda Yanga wakaanza kuwatumia, na tunafahamu kwamba Yanga alikuwa pia akizuiwa kuwatumia wachezaji kutokana na yale madai ambayo walikuwa hawajakamilisha kwa Agustino Okla kutoka FIFA, lakini mara baada ya kumlipa Agustino Okla na timu yake ya Benchim United, tayari Yanga wamefunguliwa sasa kuweza kuwatumia wachezaji, lakini pia kuwaingiza wachezaji wapya kwenye mfumo wa usajili. Kwa hiyo Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambalo wanakwenda kuanza na Copco kutoka Mwanza, lakini pia na michuano ya NBC Premier League. Sasa huenda tukaenda kuwashuhudia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na timu hiyo. Itategemeana pia na kocha Sead Ramovic kuona ni kwa namna gani pengine anaweza akawatumia au ni kwa namna gani pengine ataona wameingia kwenye mfumo wake. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea mara baada ya Yanga kuweza kutolewa kwenye mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, na sasa nguvu na akili ikielekezwa kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tumeona pia hata ile kauli ambayo ameizungumza Ali Shabani kama akisema sasa wameachana na masuala ya kimataifa, sasa ni kwenda kufocus na makombe ambayo mpaka sasa wao ndio mabingwa watetezi. Tunafahamu Yanga ndio bingwa mtetezi wa kombe la CRDB, lakini pia tunafahamu Yanga ndio bingwa mtetezi wa kombe la NBC. Kwa hiyo ili pengine Yanga kuweza kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao, lazima waendelee kutetea kombe lao la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia lazima waendelee kutetea kombe la shirikisho maarufu kama CRDB. In case kama hawajachukua kombe la klabu, kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, basi wachukue kombe la CRDB ili wapate nafasi ya kuweza kushiriki kombe la shirikisho. Lakini kama wataweza kuchukua yote, basi wataendelea kumaintain rekodi yao ya kuendelea kuyachukua makombe. Tunafahamu wamechukua mara tatu mfululizo, pengine wanaitaka rekodi nyingine ya kwenda kuchukua kombe hilo mara nne mfululizo. Kwa hiyo tusubiri na kuona, lakini kubwa zaidi ni taarifa ya kuwatumia wachezaji Jonathan Ikangalombo ambaye ndio usajili mpya kwenye dirisha dogo la usajili, lakini pia Patrick Israel Mwenda.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.